Wazazi tubadilikeni, na imekuwa ni kasumba hiyo. Mtu bila kufanya hivyo anaona bado hajawa na maisha, mwanae hajamthamini. Ndugu yangu, hakuna thamani tofauti na mtu kusoma dini yake vizuri, pia na dunia yake akaijua kiasi. Hakuna thamani kama hiyo. Hiyo ni thamani kubwa sana, akhi la aziz, kuliko thamani zote. Lakini lingine, tuchukue maneno ya mtu mwenye hekima, anasema akili ya mtoto kalhakli, ni kama shamba. Shamba unalolimia makulima yako wewe, whatever ni mahindi au ni nini unalima huko, ni kama shamba. Kama hukulizingatia kwa kupanda na batatu jayida, mimea mizuri katika shamba ile, ukuliangalia vizuri, ukalipanda kipindi cha msimu wenyewe, ukapanda mazao wakati ule mazuri, mazao ambayo yanalipa. Kinyume chake, ile mvua ile ilikuwa istawishe mazao, sasa itastawisha mimea ya ajabu katika shamba. Naomba nieleweke. Ile mvua iliyotegemewa itastawisha mahindi au itastawisha sijui ngano au buri katika shamba lako. Sasa kwa kuwa kupanda mazao na mvua ndio hiyo inanyesha, mvua haitosamehe, itaendelea kunyesha kwa sababu ni mikadari za Allah, itanyesha. Baada ya kunyesha, kitakachoota ni mibashari, vitu vya ajabu na mimea mingine, ikawa ni shamba la mauaji hilo. Wauaji wote uje kuua pale kwa shamba lako. Vibaka wote ndio sehemu kukutana genge lile. Kutana shamba la mzee fulani pale. Shamba lile kuna kichaka kiko pale. Kwa sababu alikupandwa, alikuzingatiwa. Ndio akili ya kijana itakuwa hivyo. Itakuwa ni akili ya madudu. Akili ya vitu vya ajabu pale ndio vinakaa. Akhi al-aziz, akhi al-karim, takhayal, zingatia sana. Mwanao ni shamba hilo. Na hotuba moja yetu nyuma hapa nikasimama ile ulezi na sehemu tatu. Niwakumbusheni. Lakini tukumbuke saba ya kwanza, saba ya pili, saba ya tatu. Zikipita saba tatu, kuisha maneno. Kuna mtoto hapo bye bye. Labda Mwenyezi Mungu mwenyewe apende, illa ayasha Allahu tabaraka wa taala rabbul alamin, apende mwenyewe. Lakini lingine, zingatia sana maneno ya mshairi aliposema, alipowakuta watu ana mtoto wake, lakini mtoto wake hamzingatii, alitoka na maneno yafuatayo, akasema, na wewe pia zingatia haya: in mitta tandamu, in ishta tandamu, we ndugu yangu ambaye mtoto wako umzingatii, kama ukipajaliwa kuishi miaka 60 70 utajuta. Wewe ndugu yangu, in ishta tandam, wewe ambaye umzingatii mwanao sasa umtengezee mazingira, ndio hivyo umemwachia achia aende ukabananika mwaka mzima, kwa muda mchache nimpeleke tena sehemu nyingine. Inaishta, kama ukijaliwa umri mrefu, tandam, utajuta kabisa. Kwa utakayoyaona, usilaumu mtu, usilaumu wachawi, usilaumu dunia na wabaya kisokoro kwinyo, usilaumu kabisa, usilaumu shetani. Inaishta tandam, ukijaliwa kuishi utajuta ndugu yangu. Lakini je, ukifa? Tumuulize mshairi, je akifa? Wa in mitta, na ikitokea ukafa, tushta, mtatukanwa. Mwanao ataka kuwa kutukana kila siku. Kuna watu wazee nimekaa nao wanatukana baba zao. Kama mtu mzee mmoja katika wazee nawafahamu mimi, ananiambia asingekuwa baba yangu ningekuwa shehe leo, nisingekuwa na maisha haya. Naambie ulipo kaburini hali gani? Mwanao anakutukana, na si kutukana kwa kutukana matukio ya nguoni, hapana. Kushtumiwa pia namna ya kutukanwa. Sio mtu kutukana matusi ya nguoni au kudhalilishe, si.